That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, mchongo ambao nakusogezea right now of course kutoka hapa BongoMedia1 bana ni kuhusiana na kile ambacho Team Kiba of course wamekuwa wakiendelea nacho of course kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Team Kiba of course siku ya juzi bana design fulani wameonekana of course kulalamikia uongozi wa KingsMusic Records of course unaomsimamia mtu mzima Ali Saleh Kiba, speak about msanii Abdu Kiba, speak about msanii K2ga, lakini pia msanii Tommyflavour. Maana kama unavyofahamu ni kwamba lebo ya KingsMusic of course Records ni kwamba of course ina wasanii naweza nikasema wanne. Tunaanza na msanii Alikiba, lakini pia tuna msanii Tommyflavour, tuna msanii K2ga, lakini pia tuna msanii Abdu Kiba. Sasa siku ya juzi kupitia mitandao ya kijamii, speak about all social network, ni kwamba Team Kiba design fulani wamevurugo au design fulani walichafukwa na kuanza kutupa madongo kwenye uongozi wa KingsMusic Records, of course wakidai ya kwamba ni uongozi ambao of course siku zote umekuwa na ahadi fake kwa mashabiki. Maana kama utakumbuka watu wamelifaa baadhi ya ahadi ambazo zimewahi kutolewa na uongozi wa KingsMusic Records. Bana, moja ya kitu ambacho cha kwanza ambacho kimezungumziwa bana ni kuhusiana na wao KingsMusic Records bana kutangaza miezi ya nyuma kwamba watakuwa na uzinduzi wa studio za KingsMusic Records. Kitu ambacho mashabiki wa Team Kiba worldwide bana wanadai ya kwamba wamesubiria kwa kipindi cha muda mrefu of course kuona kwamba ni nini kitafanyika au ni lini watazindua studio hizi mpya za KingsMusic Records, lakini mpaka this time bana mashabiki wamesubiri na kuona kwamba hakuna chochote kinachoendelea, design fulani kwamba ni ahadi fake. Lakini pia kingine ambacho mashabiki wa Team Kiba bana wametupia lawama uongozi huo wa KingsMusic Records bana, wanadai ya kwamba uongozi huo wa KingsMusic Records design fulani haujui kublandi wasanii. Bana, baadhi ya fansi wametoa maoni yao wakidai ya kwamba msanii kama K2ga ni msanii ambaye ni mkali, anafanya poa sana, lakini pia msanii kama Tommyflavour wanadai ya kwamba yeye ni package ya mziki, kwa sababu Tommy yeye ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi lakini pia ni producer. So wanadai ya kwamba ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa, lakini pia kwa Abdu pia na yeye pia ni msanii ambaye ni mzuri sana. So baadhi ya fans wakadai ya kwamba endapo kwamba wasanii hawa wangekuwa kwenye lebo nyingine ambayo of course inawasimamia vizuri wangekuwa mbali zaidi. Lakini pia moja ya kitu ambacho Team Kiba wengi wamekuwa wakilalamika, wanadai ya kwamba kuna wasanii ambao of course wametambulishwa siku za hivi karibuni wameonekana kuwa na majina makubwa kuliko wasanii wa mtu mzima Ali Kiba ambao tunaona walitambulishwa kitambo kidogo. So design fulani watu wanaanza kudai ya kwamba uongozi huu hauko makini, lakini pia wanautupia lawama kwamba haublandi wasanii wake vizuri, kwa sababu tunaona siku za hivi karibuni kuna msanii kama Ibra, ni msanii ambaye ametambulishwa kutokea pale kwa mtu mzima Harmonize, lakini pia speak about msanii Zuchu kutokea pale Usafini. Ni wasanii ambao ukitazama wana takriban miezi kadhaa wametambulishwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia unapokuja kuangalia upande wa fans ni kwamba wasanii hao wameonekana kuwa na mashabiki wengi kuliko wasanii ambao wako pale Kings Music Records kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. So design fulani Team Kiba wamechoka na zile ahadi ambazo wamekuwa wakiambiwa kwamba soon soon tutafanya hichi na hichi, lakini vitu hivyo the end of day vimekuwa kwamba havionekani vikifanyika. Lakini pia kitu kingine ambacho mashabiki hao wa Team Kiba design fulani wameonekana kutoa malalamiko kwenda kwenye uongozi wa KingsMusic Records, bana wanadai kwamba Ucheleweshaji wa kazi, kwamba wanadai kwamba wasanii ambao wanapatikana pale KingsMusic Records, of course kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba design fulani, kuna ucheleweshaji fulani wa kuachia project zao, kwa sababu wanadai ya kwamba ukiangalia kwamba siku yani time ya mwisho kwa mtu mzima Abdu kuachia kazi zake ilikuwa ni muda mrefu uliopita, lakini pia kuizungumzia msanii kama Tommy, tumeona tangu achie ngoma ya Umukwamu mpaka this time kuna miezi kadhaa imepita. Lakini pia ukizungumzia msanii kama Abdu ni msanii ambaye not Abdu, msanii kama K2ga ni msanii ambaye tunaona siku za hivi karibuni ndo kaachia project yake, lakini ukiangalia kuna miezi kadhaa imepita bila kuachia kazi mpya. Sasa watu design fulani au Team Kiba wameonekana kuendelea kulalamika wakidai ya kwamba design fulani kuna ucheleweshaji wa kazi kutoka kwa wasanii wao ambao wao binafsi wanawakubali, lakini pia wanawasupport kwa 100%. Lakini pia wakazungumzia issue ya EP ya mtu mzima Tommyflavour. Kama unakumbuka kwamba miezi kadhaa au unaweza nikasema wiki kadhaa zilizopita ni kwamba manager AidanCharlie kutokea pale KingsMusic Records of course aliweka wazi kwamba kuna ujio wa EP ya mtu mzima Tommyflavour of course iliyokusanya ngoma 8, lakini pia kama mnakumbuka walidai ya kwamba siku ambapo itakuwa ni birthday party ya mtu mzima Tommy Flavour of course wataachia ngoma ambayo itakuwa ndio utambulisho wa EP hiyo ya mtu mzima Tommyflavour, lakini pia wakadai ya kwamba EP hiyo itatoka mnamo mwezi wa 8, nikimaanisha kwamba mwezi huu wa 8. Lakini mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba baadhi ya mashabiki kutokea pale KingsMusic Records au Team Kiba bana design fulani wamesubiria ujio wa EP ya ujio wa EP hii ya mtu mzima Tommyflavour, lakini mpaka muda huu bana EP hiyo bado haijatoka. So siku ya juzi design fulani Team Kiba bana waliungana na kuanza kurusha madongo kwenda kwenye uongozi wa KingsMusic Records wakidai ya kwamba wamechoka na ahadi ambazo kila siku wamekuwa wakiahidiwa na uongozi huo wa KingsMusic Records bana, huku kazi zikiwa hazionekani, wasanii wakikaa muda mrefu bila kuachia project, lakini pia ahadi ambazo wamekuwa wakipewa zimekuwa hazionekani bana. Hayo ndo malalamiko makubwa ambayo of course yametoka kwa mashabiki mbalimbali wa Team Kiba wakitupa lawama nzito of course kwenda kwenye management ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi of course wakihitajia kwamba Alikiba abadilike, aendane na kasi, lakini pia afahamu kwamba mashabiki wanataka nini. So kwamba mashabiki mpaka wanapokuwa na hamu ya kutaka Alikiba aachie project na wasanii wake watoe project, wao ndo waachie. Wanadai kwamba design fulani game imebadilika, inabidi waendane na kasi ya ushindani, kwa sababu kuna wasanii wachanga ambao wamekuja this time na wanafanya poa na wana trending sana kuliko hata wasanii ambao walikuwa pale Kings na wametambulishwa kwa kipindi cha muda mrefu. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Team Kiba kwenda kwenye uongozi wa KingsMusic Records? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.